Kanuni ya maisha marefu kibiblia ni kumheshimu baba yako na mama yako. Mzazi sio wa kiroho. Of course kuna baraka ya kumheshimu baba yako wa kiroho, na ni muhimu sana sana. Hutaki kufanya mchezo na kiongozi wa kiroho, kwa sababu wazazi wa kimwili wamekuzaa kimwili. Anayekusaidia kufika hatima yako uishi kusudi duniani ni baba yako au mama yako wa kiroho, kiongozi wa kiroho. Nadhani unanielewa. Lakini linapokuja swala la kuishi maisha marefu, wazazi wako wanaweza wakaamua uishi maisha marefu au uishi mafupi. Wazazi waliokuzaa kimwili, wazazi waliokuzaa kimwili. Biblia imesema mheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi duniani. Haleluya. Kwa unapokuja nikuombee maisha marefu, unamheshimu baba yako na mama yako kwanza. Kwa wale ndugu zangu ambao wamepoteza wazazi, poleni. Lakini Biblia inasema sisi sio yatima, tunaye Mungu, tunaye Yesu, kwa hiyo hatujaachwa yatima. Wale ambao wamebarikiwa bado wapo, Mungu awabariki na kuwatia nguvu. Mwenyewe pia mzee wangu ametangulia, niko na mama tu na namshukuru Mungu kwa ajili yake. Haleluya. Kanisani kwangu napenda kulea kanisa la watu ambao wamekomaa kifikra, wamekomaa kiroho na wanajua kanuni ipi ni ya kuombewa, ipi sio ya kuombewa. Maisha marefu sio ishu ya kuombewa. Kama unaheshimu wazazi ila kuna shambulizi la kiroho, naweza kukuombea. Lakini unaposhindwa kuheshimu wazazi wako mwenyewe, unafungua mlango wa shetani kukumaliza mapema, kwa sababu umevunja kanuni.